Wewe umetoka gereza lipi?
Nimetokea gereza la Mahabusu Morogoro, lakini nilihamishiwa gereza la Segerea.
Morogoro. Segerea. Uko miaka mingapi unatoka mpaka 20?
Miaka 30.
Umefanyaje?
Nilizingiziwa nime amlobali. Kwa mtu aliniambia nilikuwa nataka nimkabe.
Ah, okay. Ah, kwa ukapigwa miaka yote hiyo mwanangu.
Ndio mama.
Una miaka mingapi?
Na miaka 26.
26. Uko unafanyaje Morogoro?
Nilikuwa tuna biashara zangu tu ndogo ndogo.
Ah. Kwa hiyo kazi yako, utaalamu wako ni huo?
Utaalamu wangu mimi ni kushona table max, nimejulia gerezani, gereza la Segerea.
Ah, umejifunzia.
Nimejifunza.
Kabla ulikuwa ukifanyaje?
Kabla ya hapo nilikuwa nauza mgahawa.
Unauza mgahawa. Wa kwako au wa kuajiriwa?
Wa kwangu mwenyewe.
Wa kwako mwenyewe? Okay. Sasa umemwachia nani mgahawa? Ndugu zako?
Hapana.
Ah. Umefungwa? Ah. Kwa wewe ni mama lishe.
Ndiyo mama.
Ni mama lishe. Aya mwanangu. Kila la heri.
Amina mama.
Asante, asante, asante.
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 Mheshimiwa kupiga nao picha hapo kwenye makazi yao.
Kabisa. Asanteni.
Mheshimiwa Rais, hili ni banda letu la pili ambapo kuna bidhaa mbalimbali. Hii ni mvinyo unaotengenezwa kwa kutumia asali na roselle. Imeongezwa thamani asali yetu, lakini kuna korosho zinatoka gereza Lirungu Mtwara, na kuna asali hii inatoka gereza Kitai mkoa wa Ruvuma wilaya Mbinga, na hizo product zinatoka na NTA. Lakini tumeingia ubia na shirika la NSSF, tuna sukari kutoka kiwanda cha Mkulazi. Ndiyo mkuu. Kuna mahindi hayo kutoka gereza Songwe Mbeya, kuna maharage kutoka gereza Arusha na haya yanatoka gereza Kitai, na kuna mchele unatoka gereza Idete liko Morogoro. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Na huku ufugaji?
Ni maziwa kutoka Kingolwira Morogoro.
Kingolwira.
Ndiyo mkuu.
Safi. Haya, asante sana. Asante.
Mheshimiwa Rais, hili ni banda letu la tatu. Hapa kuna bidhaa za ngozi. Ni bidhaa za ngozi. Vile vile tumeingia ubia na PSSSF, iko Kilimanjaro. Kwa hiyo wanatengeneza Ndio.
Cha Moshi. Ah.
Kwa hiyo wanatengeneza hizi bidhaa za ngozi.
Nimeona hii hapa product. Yes. Nilishawahi kuiona. Okay. Ndio.
Hizi ni za kutoka Moshi, lakini vile vile tuna wanafunzi wetu nao wanatengeneza pale Morogoro, gereza la vijana la Wami, kuna vile pale pale juu.
Okay.
Kuna gereza la vijana wale wenye umri kati ya miaka 18 na 21, basi na wenyewe kuna kiwanda kidogo ambapo wanatengeneza bidhaa za ngozi zile pale.
Okay. Kwa hiyo ina maana viatu vyenu mnatengeneza wenyewe sasa?
Karibu sana. Tunatengeneza wenyewe.
Hamuagizi nje?
Hivi tunatumia vya kutoka karanga. Ndio.
Okay. Haya bwana. Mna wateja hapa leo wameshanambia tunanunua hapa viatu.
Wamenunua sana mheshimiwa. Ndio.
Basi tutarudi tuje tununue.
Asante sana.
Asante sana. Asante.
Mheshimiwa.
Nani? Umeingia mwaka gani? 21. Simama basi. Simama babangu. Wewe fundi wa kushona, si ndio? Na wategemea 2028 kutoka.
2028.
Haya, ulifanyaje? Nini tena ulibaka?
Nilipewa kesi ya kulawiti. Oh. Kesi hiyo mheshimiwa, nilifungwa miaka 30.
Ulipewa, ulifanya kweli?
Mheshimiwa.
Niambie mimi mamako.
Mimi Nashukuru kuna masuala ya angalia na matokeo hapa nilipo, nashukuru ulinipunguzia mwaka 2021 miaka 5 na nimebakiza miaka miwili.
Ah, miwili.
Kwa hiyo 28 nitakuwa namaliza.
Okay.
Mheshimiwa,
Na kazi unayofanya hii?
Kazi nashona nguo za kila aina. Nashona nguo za kiume, nashona nguo za kike.
Ah, okay. Na ukirudi ukitoka kule una vyombo vya kufanyia kazi zako?
Kwa kweli mheshimiwa, hilo ndi changamoto kubwa ambalo yani ni kama muujiza. Naweza nikasema muujiza kwa sababu kwa jinsi ambavyo naangalia namba imeisha na naangalia kwamba kwa nini wafungwa wengine wanarudi magerezani. Ni kwa sababu wakitoka wanaondoka wakiwa na ujuzi, alafu wanakuwa hawana mtaji.
Hawana mtaji.
Niseme kubwa hususan kwenye swala la urekebu. Urekebishaji, hizi nguo kweli ukiziangalia kweli ni urekebishaji. Lakini tunapokuwa tumeondoka mahali hapa, tumepata vyeti. Mimi nimeingia nikiwa darasa la 7. Lakini nashukuru Mungu kwa msaada wa serikali na magereza walezi wetu. Mwaka jana tumefanya mtihani wa form 4 tukiwa Ukonga.
Hongera.
Tulikuwa watano, wanne tukapita, akafaulu, akafeli mmoja. Kwa kweli tunashukuru kwamba kwenye hii swala hili. Lakini lingine ambalo niliseme mheshimiwa, kwamba kwenye magereza yetu utusaidie, kuna watu wamekaa sana. Kwa mfano mimi miaka 13 niko gerezani, familia imeshaparanganyuka. Basi tunapopata ule urekebishaji, walezi wetu tuone kwa namna, kwa mfano kuna kesi ambazo hazina parole, tuone kwa namna gani mnaweza mkatusaidia ili tutoke nje tukaweze kukusanya familia, maana unapokaa magerezani muda mrefu familia nayo inakuwa imeshaparanganyuka.
Ukitoka kila kitu kimeharibika.
Kwa hiyo nimeona yani ni kama muujiza mheshimiwa. Kwa kweli miaka iliyobakia miwili unaweza ukanisukumia tu nje ili nikaangalie nikakusanya familia yangu mheshimiwa.
Haya babangu, nimekusikia.
Lakini pia mheshimiwa, kule magerezani kuna watu ambao kwa kweli wanahitaji huruma zako na kwa wanakupenda. Wanakupenda kwa kweli. Yaani hata leo hivi nakuja gereza la Ukonga, wanasema nenda kwa kweli utupelekee salamu. Kwa kweli wanafurahi. Kuna wale ambao walikuwa kondemu ukawabadilishia vifungo vyao vya maisha, waliokuwa maisha kuwabadilishia 30. Mheshimiwa, bado tena uangalie kwa namna nyingine kwa jicho la huruma.
Wameshajifunza.
Kwa kweli mama ni mlezi, wamekwisha kujifunza, mimi nikiwa ni mmoja wao. Kwa kweli kule ndani ya gereza tunasali. Tunasali na mimi ni mtumishi wa Mungu nikiendelea kufanya huduma. Kama tulikosea nje au tulisingiziwa tumeingia magerezani, kwa kweli mheshimiwa tumejifunza. Kwa kweli ikiwepo mimi nakuwa ni mfano, ikiwepo pale wenzangu ambao wako pale pembeni ambao wameshatoka tayari wako nje, hakuna shida na leo ambao tunaungana nao. Maana yake kwa kweli tumejifunza. Nahitaji huruma zako, tunahitaji huruma zako. Watu wote wa Tanzania, wafungwa wanahisi kwa Tanzania nzima watakuwa wanakuangalia wakijua kabisa kwamba mama wewe ni mlezi wa familia.
Sawa sawa. Asante, nashukuru babangu. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Lista Charo Chisoma.
Ah, Lista Charo. Ah, okay. Lista Charo Chisoma. Na kweli umesoma. Asante.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante Lista.
Mheshimiwa Rais.